Tunakuhabarisha na kukuelimisha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na fadhila zake na ihsani yake, na wingi wa neema zake hatuwezi kuufikia na kuudiriki, kama alivyosema Allah jalla waala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema za Allah basi hamtoweza kuzidhibiti ile idadi yake. Na miongoni mwa neema hizo, alhamdulillah, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumwombe Allah jalla waala atuwafikishe katika kufanya anayoyapenda na kuyaridhia, na azitakabali amali zetu njema na atusamehe makosa yetu. Lakini pia tumsalie na tumsalimie Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiye sababu ya sisi kuwa ni Waislamu na ndiye mwalimu wetu aliyetufundisha haya mafundisho yote. Sala na salamu ziwe juu yake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu watazamaji, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imefaradhishwa ndani yake funga, kama alivyosema Allah jalla waala, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinazotuonesha hukumu ya siyam, na hukumu yake kama walivyosema wanazuoni ni wajib, ni jambo la wajibu na ni jambo la lazima kwa kila ambaye amekamilisha masharti ya kufunga. Kwa hiyo aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahutubia walioamini kwa kuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, pamefaradhishwa na pameandikwa kwenu nyinyi ibada ya funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa na kuandikwa kwa wale waliopita kabla yenu. Na hii pia vile vile inaonesha kwamba ibada hii haikuwa kwetu sisi tu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni ibada ambayo imetokea huko nyuma, nyumati zilizopita zimefaradhishiwa ibada hii kutokana na umuhimu wake na ukongwe wake. Na lengo tunaliona kupitia aya hii, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uchamungu ndiyo lengo kuu la ibada ya funga. Na nini maana ya uchamungu? Uchamungu ni antajala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kujalia baina yako wewe na baina ya adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala wiqaya, kinga au ngao. Unaiweka ngao hiyo vipi? Bifili awamirihi wajtinabi nawahihi, kwa kufanya yale maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale makatazo yake. Ukifanya maamrisho na ukiacha makatazo kwa lengo la kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tayari huo ni uchamungu na ndiyo lengo kuu la ibada yetu hii ya saum. Sasa nini maana ya siyam? Siyam kama wanavyotueleza wanazuoni kwamba inapewa taarifu mbili, kwa maana mbili kama ambavyo ilivyo katika misamiati yoyote ile. Kwa maana itatafsiriwa siyam lughatan, lakini pia itatafsiriwa shar'an au istilahan. Kwa maana funga katika lugha ya Kiarabu maana yake ni al-imsak, ni kujizuilia. Ni kitendo cha kujizuilia. Ukishajizuilia kitu, basi wewe unaambiwa kwamba umeshafunga, umefanya siyam. Na kwa maana ukijizuilia kusema, ukijizuilia kwenda, ukijizuilia kadha, kulala, basi wewe unaambiwa kwamba umefunga. Na hiyo imetumika pia katika Qur'an kama ambavyo ilivyo katika kisa cha Bibi Maryam pale alipoambiwa fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Baada ya kujifungua pale akaambiwa kula na kunywa na tulia nafsi yako. Fa imma tarainna min albashari ahadan, ikiwa utaona yoyote katika watu akakushangaa kwamba wewe ni mcha Mungu na hujaolewa, ilikuwaje ukapata mtoto huyu eh? Faquli, basi sema inni nadhartu lirrahmani sauma, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri kwa Rahman mwingi wa rehma kufunga leo. Falan ukallima alyawma insiya, basi leo sitomsemesha binadamu yoyote mie leo. Funga yake ilikuwa ni kujizuilia kuzungumza. Nadhartu lirrahmani sauma, nimeweka nadhiri kufunga leo. Falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha leo binadamu wa aina yoyote. Na baada ya hapo tena Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia Nabiyullahi Isa ibni Maryam, yeye ndo akawa anazungumza sasa yale aliyoelekezwa na Mola wake. Kwa hiyo hapa saum imekuja kwa maana ya lughatan, kilugha, kwa maana ni kujizuilia kutokana na mazungumzo, kwa sababu mwanamke akiwa katika nifasi hawezi akafunga hiyo funga ya kisharia, kwa sababu katika masharti ya hiyo funga ya kisharia mtu alkhuluu min alhaidhi wan nifas, ni kutoharika kutokana na hedhi na nifasi. Kwa hiyo sasa tukija katika maana ya saum istilahan kisharia au kimakubaliano ya wanazuoni, wanatuambia asiyami alimsak anil muftirat, yani ni kujizuilia na mambo yote yenye kufunguza, ikiwemo kula, kunywa, tendo la ndoa na kadhalika. Ni kujizuilia na almuftirat min tului alfajri ila ghurubi shams, tokea kuchomoza kwa alfajiri, kwa maana ile alfajiri ya pili au alfajiri ya kweli ambayo ni alfajiri ya kuswali, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua, maa nia, pamoja na kuwa na nia ya kufunga. Kwa maana funga ni kujizuilia na mambo yote yenye kufunguza. Min tului alfajr, tokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, maa nia, pamoja na nia. Kwa maana ikiwa mtu hana nia akayafanya hayo yote, akajizuilia kula na kunywa na mambo yote yenye kujifunguza kwa muda wote huo, akawa hana nia ya funga, basi hiyo haitohesabika ni funga kisharia. Kama ambavyo mtu akiwa ana nia ya kufunga lakini hakujizuilia na haya mambo yote yenye kufunguza, pia vile vile naye hatohesabika kwamba amefunga. Kwa hiyo funga maana yake ni hiyo, kwa maana ni kujizuilia na mambo yote ambayo yanafunguza. Lakini pia anaweza mtu akawa amejizuilia lakini ikawa nia yake si ibada. Kwa mfano kama wale ambao wanaojizuilia kula na kunywa gerezani ili kutoa shindikizo la pengine kusikilizwa madai yake na kadhalika. Kwa hiyo ile haitoitwa funga kisharia kwa sababu imekosa ile nia ya taqarruban ila Allahi azza wa jal, kujikurubisha kwa Allah azza wa jal. Katika kipengele hichi kujizuilia na mambo yote kutokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Katika aya za saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuleni na kunyweni mpaka ukubainikieni nyinyi uzi mweupe kutokana na uzi mweusi kutokana na alfajiri. Thumma atimmu siyama lil, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Na hapa ilivyokuja uzi mweupe na uzi mweusi, hapa baadhi ya masahaba iliwachanganya kiasi ya kwamba baadhi yao walikaa katika ndani ya nyumba, akawa analinganisha baina ya uzi mweupe na uzi mweusi mpaka ilipombainikia rangi ndio akaanza kufunga, kwa maana kupambazuka ile kuona tofauti kati ya rangi nyeusi na nyeupe. Sasa alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, sio makusudio hayo.
Alkhayt inayokusudiwa ni ule alfajiri, kwa maana ile wingu, mawingu yale, kula na kunywa mpaka ikubainikie ile wingu jeupe la alfajiri ambalo linapita katika wingu jeusi la usiku. Hapo ndipo utapoanza kufunga, kwa maana kwa sababu alfajiri ni ukanda mweupe unaopita upande wa mashariki, kama alivyosema Mtume sallam, kadhanabi as-sarhan, kama vile mkia wa mbwa mwitu unakuwa unatanda katika upande wa mashariki. Na akasema jalla waala, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Naam. Kwa hiyo usiku na usiku kwa maana unaanza pale ambapo jua linapozama. Kwa hiyo kupitia sasa taarifu hii wanazuoni wakatueleza sasa arkan as-siyam, nguzo za funga ni zipi? Baadhi ya wanazuoni wamekwenda kwamba arkanu siyam ziko mbili na wengine wakaenda kwamba arkanu siyam ziko tatu. Waliokwenda kwamba ziko mbili wamesema kwamba nguzo za funga ya kwanza ni ile ania ni kutia nia ya kwamba mimi nanuia kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutaraji malipo yake. Sasa hapo itakuwa nguzo ya kwanza imeshatimia. Na tukisema nguzo, manake ni lile jambo ambalo haiwezi jambo kuhesabika au ibada kuhesabika bila ya kufanyika kwa jambo hilo. Kwa maana hapatohesabika funga bila ya kuwa na nia au kutia nia ya funga. Lakini vile vile nguzo ya pili ni al-imsak anil muftirat, kujizuilia na mambo yote haya yenye kufunguza, min tului al-fajr, tokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo hii ni nguzo ya pili ya ibada ya funga, al-imsak anil muftirat, kujizuilia na mambo yote ambayo yanafunguza tokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ndiyo nguzo ya pili. Na waliongeza nguzo ya tatu wakasema awepo na asaim, huyu mfungaji awepo, ndipo iweze kupatikana hiyo funga yenyewe. Kwa hiyo ndio maana wakaweka hizo nguzo zote tatu, lakini wote takriban wanakubaliana, kwa sababu wanaosema mbili ni lazima awepo na huyo mfungaji ili hiyo funga ipate mfungaji, kwa maana awepo mtu wa kujizuilia, lakini huyo huyo mtu awe ana nia ya kuweza kufunga na kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo basi kufunga ni jambo la lazima. Kufunga ni jambo la lazima ala kulli muslimin, kwa kila Muislam, balighin, tena aliyebaligh, aqilin, ambaye ni mwenye akili timamu, muqimin, ambaye ni mkaazi wa mji, lakini pia ni sahih aljism, kwa maana ni mzima wa kiwiliwili. Kwa maana mtu akikamilisha masharti haya, basi huyo anahesabika kwamba anawajibika kufunga, kama tulivyoona katika hukumu ya funga, kama ambavyo tulivyoona katika hukumu ya funga ya kwamba ni jambo la wajibu na ni jambo la lazima kupitia aya ile ambayo tuliyoiona. Lakini pia kwa upande wa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambayo ni marfuu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni maarufu ya kwamba buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu katika nguzo tano. Akataja shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqami ssalah, na kusimamisha swala tano hizi, wa itai zaka, na kutoa zaka, lakini pia wa saumi Ramadhan, Na kufunga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, akaitaja ibada ya funga. Wa haji albaiti man istataa ilaihi sabila, na kuhiji katika nyumba ya Alkaaba kwa yule ambaye atakayeweza kushika njia ya kuelekea huko. Kwa hiyo kufunga tunaona kwamba ni moja katika nguzo za Uislamu, na kama tulivyotangulia kusema kwamba nguzo ni kile ambacho kinachosimamisha jengo. Kwa hiyo jengo la Uislamu halitimii bila ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kupitia hapo tunaona wajibu na ulazima kwa mtu kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakuna khiari. Taban, mwanzoni ilipofaradhishwa funga ilikuwa kuna khiari, ikiwa mtu anataka ima atalisha maskini kwa kila siku, au asipotaka atafunga. Kwa hiyo alikuwa na khiari ilipofaradhishwa ibada ya funga, kama alivyosema Allah jalla waala ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Yani funga hii ni ayyaman ma'dudat, ni masiku yanayohesabika, ni masiku machache. Faman kana minkum maridan, ataikuwa ni mgonjwa miongoni mwenu, au ala safarin, au akawa yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhar, basi na atakuja kukamilisha idadi katika masiku mengineyo. Wa ala alladhina yutiqunahu, na kwa wale ambao wasioweza kufunga, fidyatun taamu miskin, atakuja kutoa fidia ya kulisha maskini. Faman tatawaa khairan fahuwa khairun lahu, sasa yule ambaye atakayeongeza kheri akazidisha zaidi katika mambo ya kheri, basi hiyo ni kheri kwake yeye. Wa antasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Kwa hiyo wanazuoni wanatuambia kwamba aya hii ilishuka kabla ya kufaradhishwa ile funga ainan, kwa maana kwa kila mtu ni lazima afunge. Hii ilikuwa kuna khiari, na dalili ni kwamba wa antasumu khairu, mkifunga ni bora zaidi kwenu nyinyi ikiwa mnajua, lakini kama hamkufunga basi mtalisha maskini. Sasa ilipokuja aya ya baada yake sasa, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambayo imeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnas, kuwa ni uongofu kwa watu, wa bayinatin, na ni dalili za wazi, minal huda wal furqan, zitokanazo na uongofu na utenganishaji baina ya haki na batil. Sasa faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani basi na afunge. Kwa hiyo sasa hapo ikawa hakuna khiari, khiari ikafutwa kupitia aya hii, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayeshuhudia, yani kwa maana atayehudhuria katika mji hali ya kuwa yeye yupo katika yule mji na mwezi ukaandama, basi mtu huyo analazimika kufunga. Kwa hiyo funga ya Ramadhani ni wajibu na ni fardhi aini, ni fardhi ya kila mmoja anawajibika kufunga kwa nafsi yake ikiwa atakuwa amekamilisha yale masharti yanayotakiwa kwa mfungaji. Na kama tulivyotangulia kusema katika masharti hayo ni al-Islam. Kwanza ni kuwa Muislam, kwa maana fala yasihu as-siyamu min al-kafir. Kwa hiyo haitosihi funga kutoka kwa mtu ambaye si Muislam, mtu kafir. Akifunga funga yake haitosihi. Wa in sama falan yasihha sawmuhu, hata akifunga funga yake haitosihi. Kwa hiyo haiwajibiki kwake yeye na wala hatakikani kufunga funga hii ya Kiislamu, kwa sababu kama alivyosema Allah jalla waala, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi, hakuna kilichozuia wao kukubaliwa zile sadaka zao na yale vile wanavyovitoa, isipokuwa wao wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo kitendo cha kufru kinapelekea kutokukubaliwa matendo yote, na ndio maana mtu kwanza anatakiwa awe ni Muislam, halafu tena ndipo aweze kufanya hayo matendo mengine na aweze kukubaliwa hizo amali nyingine. Kwa hiyo Uislamu sasa unakuwa ni Uislamu ni msingi wa jengo la kukubaliwa mtu amali zake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Allah Jalla wa Ala, waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na atakayetafuta dini nyingineyo ambayo si Uislamu, basi huyo hapatokubaliwa kutoka kwake, naye akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokula khasara, waliyadhu billahi min dhalika. Kwa hiyo sharti ya kwanza mtu awe ni Muislamu, lakini sharti ya pili awe ni baligh, awe ni baligh kwa maana awe ameshakuwa mtu mzima, ameshaota au ameshafikia umri wa miaka 15. Kama alivyosema Mtume sallam, rufia alqalamu an thalatha, kalamu ya kuandika matendo ya mja ikiwa ni mema au maovu, basi imeondoshwa kwa watu wa aina tatu. Akataja miongoni mwao asabii hatta yahtalim, mtoto mdogo mpaka atakapoota, yani atakapopata ule utu uzima, atakapobaligh. Lakini mtoto insama sahha saumuhu, ikiwa atafunga basi funga yake itasihi. Na wazee pia au walezi na wasimamizi wanatakiwa wawazoeshe watoto kufunga. Si wajibu kwa wao kufunga kabla ya kubaligh, lakini wanatakiwa wazoeshwe kufunga ili wakulie katika kuizoea taa, kuzoea ibada. Na kama wanavyosema wanazuoni kwamba mtoto akishafikia umri wa tamyizi, wa upambanuzi kuanzia miaka 7 na kuendelea, mzee atamtizama kama anamudu na anaweza kufunga, basi ataanza kumzoesha kidogo kidogo kufunga. Kama walivyokuwa wakifanya hivyo as-salafu salih, waja wema waliopita. Kanu yusawimuna auladahum, walikuwa wakiwafungisha watoto wao na walikuwa wakiwashughulisha biuluba, kwa michezo michezo, wakiwatengenezea michezo ili kuwababaisha angalau wafikishe zile funga. Kwa hiyo na hapo tunaona kwamba inafaa kutumia hata hii michezo ya mubaha kwa ajili ya malengo mazuri kama haya malengo ya mtoto kufikisha funga, labda unakwenda kumtembeza au unamwekea pengine gemu ambazo za kuchangamsha akili, unamwekea TV katika vipindi vya kitoto kwa ajili ya kumfanya kwamba asifikirie mengine, aweze kuifikisha ile funga. Kwa hiyo kufanya hivyo inakuwa ni mubah na ni kufuata mwenendo wa wale waliopita kabla yetu. Kwa hiyo mtoto anaweza akafunga, lakini pia vile vile katika masharti wanasema wanazuoni al-aqlu, akili timamu. Kwa maana ili mtu awajibike kufunga basi ni lazima awe na akili timamu. Kwa maana yule ambaye ni majnun, kwa maana ni mwenda wazimu, basi la yajibu alaihi sawm, haiwajibiki kwake funga. Wa insama lam yasihha saumu, na ikiwa atafunga basi funga yake haitosihi vile vile. Kwa hiyo mwenda wazimu haitosihi funga yake. Na pia mfano wa mwenda wazimu ni maatuh, mtu ambaye ni mpungufu wa akili, zinaingia zinatoka, basi mtu huyo vile vile haitosihi funga yake wala haitolazimika yeye kufunga, sababu itakuwa ni katika ahli al-adhar, katika watu ambao wamesamehewa katika kufunga. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo tumeitanguliza, rufia alqalamu an thalatha, imeondoshwa kalamu Kutokana na watu wa aina tatu, akataja miongoni mwao almajnun hatta yufiq, mwenda wazimu mpaka atakapopata akili zake, mpaka atakapozinduka, basi hapo ndipo atakapoweza kufunga. Kwa hiyo katika masharti mojawapo ni hilo almajnun, kwa maana alaql, mtu awe na akili timamu. Kwa hiyo mtu ambaye amepoteza akili, huyo funga kwake haitokuwa lazima. Lakini pia mtu awe ni muqim, awe ni mkaazi, kwa maana yule msafiri basi hatolazimika kufunga, kama alivyosema Allah jalla waala, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, ataikuwa mgonjwa au yuko safarini, basi atakuja kukamilisha idadi katika masiku mengine. Lakini pia awe ni qadir ala siyam, anaweza kufunga kwa maana isiwe mtu ni mgonjwa au ana udhuru mwingine wa utu uzima kwamba hawezi kuifunga. Kwa hiyo pale funga kwake yeye haitokuwa ni lazima, kwa sababu hana uwezo huo wa kuifunga funga hiyo. Kwa hiyo na kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kupitia aya hizi ambazo tulizozitanguliza, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ataikuwa mgonjwa au yuko safarini, basi atakuja kukamilisha idadi katika masiku mengine. Na kwa wale ambao wasioweza kabisa kabisa hata hizo siku nyingine, basi atakuja kutoa fidia ya kulisha maskini kwa kila siku kibaba kimoja atampatia maskini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu sana na ambayo tumeanza kuyaeleza ikiwemo masharti. Sasa tutakuja kuendelea nayo inshallah katika kipindi kijacho biidhnillahi azza wa jalla. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.